Okay, alright.
All right.
Official countdown ya Amplify ndo hii, jioni zetu ndio hizi. Sogelee Millard Ayo ndo huyu hapa pembeni yako, Frida Amani yuko pale na Vido Vidox.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Page 1 eh?
Page 1.
Hey bana, page 1 leo tuko na DJ Mushizo.
Mm.
Miongoni mwa madj ambao wamekuja hivi karibuni na kufanya vizuri. Mushizo utawaua na nini, amefanya collab na wasanii wengi wengi na zote zimetembea.
Mm. Of course.
Hivi karibuni alipata ajali ya moto ambao akiwa nyumbani kwake studio kule.
Mm.
Ulitokea ukamuunguza yeye na kuunguza baadhi ya vitu. Tulizungumza naye meneja wake hapa akatuelezea hali yake kwa kipindi kile, lakini akisema anaendelea na matibabu. Sasa leo nikasema hebu tufahamu Mushizo anaendeleaje. Amesha afya yake imerejea vizuri na kuhusu vitu vyake, vifaa vyake kurejea kazini na mengine yakoje. So huyu hapa Mushizo.
Mungu anasaidia kidogo, kwa sababu kuna vidonda ndio vilikuwa tunamalizia malia, sababu shida ilikuwa na vidonda sana, na kuna baadhi ya dawa ambazo malizia na kuna madamu kidogo, yaani kuna vidonda kidogo vilikuwa kwenye mkono chini chini karibu na kwapa, unajua kunakuwa kuna vinachelewa kidogo kupona, ila Mungu anasaidia, inaendelea vizuri.
Okay.
Kwa Mungu anasaidia kidogo, kwa sababu kuna vidonda ndio vilikuwa tunamalizia malia, sababu shida ilikuwa na vidonda sana, na kuna baadhi ya dawa ambazo malizia na kuna madamu kidogo, yaani kuna vidonda kidogo vilikuwa kwenye mkono chini chini karibu na kwapa, unajua kunakuwa kuna vinachelewa kidogo kupona, ila Mungu anasaidia, inaendelea vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ndo namalizia malia.
Pole sana. Na madaktari wamesema baada ya muda gani unaweza kuwa sawa kabisa kuendelea na shughuli zako za muziki?
Nadhani muda sio mrefu, kwa sababu kumebaki kidogo tu, kwa sababu nilikuwa na vidonda vingi, na kumebaki vidonda vichache kama viwili hivyo ndio vilikuwa vimejificha ficha.
Okay, na studio yako ile tunajua ilipata shida. Japo nilivyozungumza na meneja yako alisema baadhi ya vitu viliungua. Je, ni kwa asilimia kubwa ama vyote, na yenyewe kuanza kazi vipi?
Hapana, sio vyote, ni baadhi tu, lakini pia sio tatizo, kwa sababu tayari tulishaagiza vitu vingine tayari.
Oh. Sawa, vipi wasanii baadhi ambao mmekuwa mkifanya nao kazi wamejitokeza labda kwenye hili jambo lako?
Wasanii wengine wamejitokeza, wengine wamekuja, wamehudhuria hospitali zaidi hata mara tatu, walikuwa wanakuja pale tayari, ni wengi sana. Wengine walikuwa wanipigia simu, walikuwa wako busy, ni wengi sana, wameonyesha sana ushirikiano. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Sawa sawa. Na kwa sasa hivi uko unakaa chini ya nani? Ni uangalizi wa nani? Familia?
Sasa hivi familia sasa hivi ndio niko nayo, kwa sababu wananisimamia ni kwenye hii mpaka nimalize kabisa ya matibabu, sababu hahitaji mimi nikaishi mwenyewe sana, sababu bado siko sawa. Kwa kuna baadhi ya vitu ndo nimeshamalizia, kama ni kidonda hivi sasa hivi kifua kidogo, umeona sauti imerudi. Sasa hivi kifua tu kidogo nakohoa kohoa tu kidogo, kwa hiyo kuna baadhi ya dawa namaliza, kwa hiyo nahitaji niwe chini yao ili mradi nipate uangalizi na ile care ya wazazi ya moja kwa moja.
Mmemsikia eh?
Yes.
Mm.
So anaendelea vizuri, ni baadhi tu ya vidonda kadhaa ambavyo vimebaki mwilini ambavyo anaendelea na matibabu, lakini akiwa tayari ataweza kurejea kwa ajili ya kufanya kazi yake ya muziki kama kawaida.
Yeah.
Mm.
Na sisi tunamwombea heri bana.
Heri bana.
Yeah.
We Mushizo utawaua.
Yes, talent fulani mpya hivi ilikuja na nini na ikakimbiza pia vile vile.
Mm. I think bado ngoma zake nyingi zinafanya vizuri, bado vizuri sana.
Yeah.
Oh yeah.